Kusikiliza neno lake au mfululizo wa mafundisho kuhusu Yesu akifundisha kuhusu siku ya hukumu ambayo pia inaitwa siku ya Kiyama. Basi hebu tushukuru Mungu, shukuru Bwana kwa wema wako hata kwa nafasi hii kuja mbele zako sikiliza neno lako. Naomba utakuwa pamoja nasi na haya mambo ambayo tutajifundisha siku ya leo yatakuwa maana kubwa kwetu, ili hiyo siku tupate kama vile mwizi huja unapata mtu amelala, lakini itakupata tumejiandaa. Tutajiandaa kwa kuomba na kukesha kila wakati, mioyo yetu iwe imeamka na kungoja wewe, na tutapatikana kufanya yale kupendeza. Naomba Roho wako akuhudumie na kusikiliza neno lako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wiki iliyopita tulijifundisha kuhusu tu haya siku ya hukumu. Sehemu ya kwanza ya A ilikuwa mambo matatu tulijifundisha, ambayo tunaendelea kwa sababu tuliona mambo tisa ambayo Yesu Kristo alisema, lakini hayo mambo tisa sio mambo yote. Hatusemi sasa tukiangalia mambo tisa tumemaliza, na mambo mengine alisema, lakini haya ndiyo ambayo tumeweza kuona. Kwa hivyo kutokana na hayo sasa naendelea tuone mambo mengine matatu, na mambo matatu ambayo yatakuwa muhimu na yataangaliwa hiyo siku tutakaposimama. Naambiwa watu wote, mataifa yote yatasimama na kila mtu atasimama kutoa hesabu yake. Na basi kuna mambo matatu ambayo tunaangalia leo, na hayo mambo ni kukataa, kutokujali na kuasi imani. Mambo matatu: kukataa, kutokujali na kuasi imani. Sasa tutaangalia jambo la kwanza ambalo liko katika Marko 6:7-13. Ndugu, utatusomea Marko 6:7. Hatutasoma mistari yote, ni mingi, lakini tutasoma tu tuone kiini cha ujumbe huo wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kuhusu siku ya Kiyama. Kwa hivyo umefika hapo.
Wake akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bidoli. Mstari wa 9. Lakini wajifungie viatu, akasema, msivae kanzu mbili. Mstari ya 10, akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
Asante. Mitume wake 12 walikuwa wanafunzi, sasa ndio wameanza kuwa mitume.
kwa sababu mtume ni mtu ambaye ametumwa. Sasa wale wakiwa 12, kwa hivyo wakakuwa vikundi sita, kwa sababu walienda wawili wawili, na wakapewa masharti, wakaambiwa ya kwamba mkitoka msijali, na tunaambiwa mpaka wakapewa amri juu ya pepo wachafu, na wakaambiwa sasa, mkienda msijali ya kwamba safarini vile mtu huwa anabeba. Akaambiwa hapana, hii safari nimewatuma, ni mimi nimewatuma, na masharti yake ni haya ya kwamba ni fimbo tu ile ya walikuwa wakitembea siku hizo, mtu alikuwa anaenda na fimbo. Si hata kuna watu siku hizi ukimuona na fimbo, kwa sababu kwao ndio huko ndivyo wanafanya. Sehemu nyingi za Afrika utakuta hivyo, hasa watu ambao ni wafugaji. Hata wakati hana kondoo hana mbuzi, utamuona hawachi fimbo yake. Sasa wakaambiwa fimbo, lakini wakaambiwa bila mifuko, hakuna kitu umejibebea, bila mkate wala mkanda wa pesa. Yaani hakuna hata pesa umebeba ya kwamba utaweza kupata chakula kununua. Hapana. Wakaambiwa tena, mahali ambapo mtapokelewa mkae hapo mpaka wakati mtamaliza shughuli. Msikuwe watu wa kurandaranda kutoka hapa kwenda mahali pengine. Na hayo masharti yalikuwa na sababu ya kwamba ni ujumbe mnao, na mjumbe anashikilia ujumbe wake. Hilo ndio fundisho ambalo ama funzo ambalo tunalo hapa. Mtu ambaye ametumwa, yeye anafuata masharti ya yule ambaye amemtuma. Na akaambiwa ambapo hamtapokelewa, toke hata mavumbi mtikise, muwaachie mavumbi, kwa sababu kuna siku ya hukumu itakuja kwa wao ambao wamekataa huo ujumbe. Na wakatoka, na tunaambiwa walitoka wakahubiri toba. Na baada ya kuhubiri toba, pia wakawapaka wagonjwa, wakafukuza pepo wale walipatikana wakiwa na pepo, na pia wakaweza kuwapaka mafuta waliokuwa wagonjwa, na hao pia nao wakapata afya. Kwa hivyo walikuwa wametayarishwa kutosha. Na sisi pia tukiangalia sasa maisha yetu, kwa sababu ameambia kwamba hawa ambao wanangoja siku ya hukumu, wakaambiwa hata Sodoma na Gomora watasimama kutoa ushahidi, watasimama kuwakemea, kwa sababu watu wa Sodoma na Gomora hawatakuwa wamefanya makosa. Makosa yao yakilinganishwa na haya ya hao yatakuwa mabaya zaidi. Kwa hivyo tunaambiwa waliondoka na ikakuwa hivyo, wakahubiri na wakafanya kazi ambayo inatakikana. Na sisi pia somo ambalo tuko nalo Injili, walienda kuhubiri Injili ya toba, na kiini cha Injili ama kiini cha kuamini kwetu ni toba, kwa sababu mtu hata aje kanisani, aishi kanisani, apewe mamlaka kanisani na bado hajafikia hatua ya toba, hakuna mahali anaenda. Lakini ni huzuni ya kwamba siku ya leo toba haiko mbele. Si tunaangalia televisheni na tunaona, ukiangalia nafikiri stesheni hapa Kenya za makanisa ni nyingi kuliko za biashara. Ni kweli? Za kanisa za mahubiri ndizo nyingi, si ndio? Lakini ukiangalia ujumbe ukija, labda wewe uko na mtu wenu amefungwa, kuna mtoto wako amepotea, si lazima tunajua watoto hupotea.
Uko na shida za nyumbani, unaambiwa ufanye nini? Tuma pesa. Alafu hiyo pesa zikikuja hapa tutamwambia kufunguliwa. Lakini hapo unaona waliambiwa hata pesa wasibebe. Hata pesa kama umeambiwa usibebe, sina maana hata pesa usiende kuitisha, kwa sababu aliambiwa mmepewa bure na huu ujumbe na nyinyi mnapeana huu. Lakini sasa siku ya leo ni tofauti. Kiini cha toba ni tofauti. Hakiko sasa tofauti ni pesa. Kwa makanisa mengi na kwa mahubiri mengi na wahubiri wengi wenye sifa ndio hiyo, tuma pesa. Lakini hawa walifanya hivi. Lakini basi tunaambiwa nini? Sisi na sisi, ujumbe wa toba lazima uwe ndio uko mbele katika kanisa lolote ambalo linasema ni kanisa linahubiri Yesu Kristo. Lakini siku ya leo ukiangalia makanisa mengi, yale mambo na mahubiri mengi, wahubiri wengi, yale mambo ya kwanza ni unaambiwa mavazi. Utasikia mtu akijigamba mhubiri vile amevaa vizuri. Sijui kama umesikia hivyo. Unaona hii suti yangu ni ya shilingi 30,000. Sasa hiyo inasaidia nini huyo anasikia? Na mwingine ukiongea shilingi 1,000 hiyo anauliza vile angepata shilingi 500. Si ndio hivyo? Lakini wataongea mambo ya mavazi. Unataka afya, fanya nini? Afya yako imeharibika, imezidi, umekuwa na tatizo la afya, tuma pesa kufunguliwe. Si amini Yesu, nifanye nini? Tuma ya pesa. Umaarufu, labda wewe watu hawakupendi, ungetaka upate kibali na watu kubalike, tuma, tutakupungua. Ustawi, utajiri. Hayo ndiyo mambo ya pili, lakini siku ya leo yamewekwa mbele. Na ndiyo Yesu akaambia wa kwanza wakienda wajue, si mambo ya pesa, ni mambo ya kuhubiria watu ujumbe wa toba, waokoke. Wale ambao watakuja kwenu wamepagawa na pepo wachafu, nimewapa amri kukemea, na wakakemea. Wale ambao watakuja wakiwa wagonjwa, muwahudumie, wapake mafuta, wapate afya, na wakapata afya. Kwa hivyo lazima, ndio Yesu anatuambia hapa, lazima turudi kwenye kiini cha ujumbe wa Injili. Na ujumbe wa Injili sote tunajua kiini chake ni Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Yesu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanaye wa pekee, ili yeyote atakayemwamini asiangamie apate uzima. Sasa tukipata uzima wa milele, mambo haya mengine ni yetu ya hapa duniani tutayaacha hapa duniani, si ndivyo wajuma wao unatuambia? Yale mashamba tumelima, ile mifugo tumekuwa nayo, zile kazi tumefanya, ule umaarufu tumepata hapa duniani, huko hautahesabiwa. Ati siku ya Kiyama mtu asimame, mimi nilikuwa rais. Hiyo haiko. Utaulizwa tu swali moja, na hilo swali nilisikia na sijasahau. Mahali tulikuwa Nairobi kitambo, ni miaka mingi sana sasa, labda hata inaweza kuwa miaka 40 imepita. Tulikuwa tunahubiri mahali madukani, alafu bwana mmoja akakuja, mzungu akasimama. Alipotoka kumbe yule pasta alikuwa amesimamia hiyo wajuani, akatoa toa ushuhuda, akatoa wake. Na katika kutoa ushuhuda akasema, hatutaulizwa mambo mengi sana, tutaulizwa tu swali, ulifanya nini na mwanangu Yesu Kristo? Ulifanya nini na huo ujumbe wa Yesu Kristo? Si ulisikia? Kama ulisikia, ulijibu namna gani? Basi hebu turudi hapo.
Kwa sababu katika Yohana 17:3 tunaambiwa hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Bwana Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Basi hebu tuhubiri uzima wa milele. Haya mengine hapa duniani tuhubiri, haya tutayaacha, watu wasiyafuate sana, kwa sababu mwishowe, hata kama una nyumba, hata kama una mke, ukitoka siku ya kiyama ifike, hiyo yote, ama ukitoka hapa duniani, si unaacha yote? Hujasikia mtu ameenda na mke wake kwa sababu alikuwa mrembo sana, eh? Ama gari yake. Nilisikia bwana mmoja alizikwa na gari yake nzuri sana Mercedes, akasema yeye anataka azikwe akiwa ndani ya gari. Sasa akawekwa kwa gari, akakaa vizuri, akashimbiwa kaburi, udongo. Si ni upuzi huo? Gari huko haitakusaidia, haitanisaidia. Kile kitanisaidia ni vile utaitikia ujumbe wa wokovu. Amen. Tuangalie jambo la tano. Hilo lilikuwa jambo la nne. La tano tunaambiwa ni KutoKujali. Ni hiyo tu Marko 13. Nende Marko mlango wa 13.
Hata malaika walio mbinguni wala Mwana, ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. 34. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri ameacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amewaamuru bawabu akeshe. 35. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwani kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au akiwapo hivi au asubuhi. 36. Asije akawasili ghafla akawakuta amelala. 37. Na hilo niwaambialo nyinyi, nawaambia wote, kesheni.
Labda kuna wakati umeajiri mtu akufanyie kazi, wewe unamwachia, unamwambia nataka unilimie hapa, nataka unifanyie hii kazi. Unaenda alafu unarudi, unakuta kazi haijafanywa, si ndio? Unakuta mahali mmekubaliana hayuko karibu na kumaliza, kwa sababu ulipoondoka na yeye simu na yeye marafiki wakipita hadithi, si ndio? Ndio sasa hapa na yeye tunaambiwa ya kwamba hiyo siku hakuna mtu anajua. Hata Yesu anasema hata yeye alikuwa hajui, kama Yesu kama mwanadamu, hata kama huduma yake ilivyokuwa, akasema ni Baba tu, kwa sababu ukiangalia maisha ya Yesu tunaambiwa ya kwamba aliposhuka na akakuwa mtu, aliacha utukufu wake, na ndiyo sababu alikuwa anasema hey, Baba, natazamia tena kurudi kwa ule utukufu tulikuwa nao na wewe tangu mbele. Sasa anasema kwa sasa mimi sijui ni siku gani, siwezi nikawaambia, lakini siku inakuja. Muhimu ni hii ya kwamba watu waombe, watu wakeshe, watu waache kulala, wasipatikane wamelala. Na ndio ukatolewa huo mfano wa huyu mtu mwenye nyumba. Kama wewe Brother James, ufikirie sasa, kama miezi kadhaa utaenda, kuna kazi umepata, Ufunge useme kwa sababu nina shughuli zangu hapa nyumbani, uajiri watu uwaachie. Wewe utaangalia upande huu, wewe utaangalia upande huu, lakini nitakuja, lakini sijui hii shughuli yangu itachukua muda gani. Hivyo ndivyo tunaambiwa huyu bwana akaenda nchi ya mbali, inaonekana kuna kitu alikuwa ameenda kufanya. Sehemu ingine mfano kama huo tunaambiwa ni mtu aliitwa na mfalme akapewa ubalozi. Sasa mimi niko hapa niambiwe sasa wewe utakuwa balozi wa Kenya Ufaransa. Sina maana shughuli zangu hapa ni lazima nizifunge na zile zinaendelea niachie watu. Sasa siku ya kurudi ndio tunaambiwa sasa kuna siku ya kurudi. Hujui kama atakuja usiku, atakuwa kuja mchana. Sasa mtu mmoja atafikiri, unajua haizi akakuja usiku. Usiku ni wangu kufanya nini? Kufanya yale yote nataka. Mwingine atasema si akakuja, tutajua tu, tutasikia. Na watu wanafanya hivyo. Si watu wanaachiwa kazi na unakuta yuko kazini. Hata kama hao wafanyikazi wa nyumbani, wewe unamuacha unaenda, na yeye anatoka kwa nyumba anaenda. Mtakutana jioni akijua masaa yamekuja, yamekaribia. Inakuwa hivyo. Ama ukiondoka kuna watu wanakuja kufurahia television yako, kufurahia vyakula vyako na hivyo. Sasa hapo ndio tunaambiwa ya kwamba KutoKujali wajibu wetu. Na mbona basi iwe ya kwamba tumekirimiwa haya mambo yote, tumekuwa ya kwamba ni sisi tumeachiliwa haya mambo yote yawe yetu, ni sisi tumeachiliwa. Ningesema wadhifa huu wa kumngoja. Tunaambiwa hivi, ujumbe ni huu kwa hao, na tena Yesu Kristo akasema kwa watu wote, ujumbe ni huu, kesheni msipatikane mmelala. Sasa sisi kama wanadamu hatupewi kazi na Mungu ambayo hatuwezi tukafanya. Hapana, kwa sababu Mungu mwenyewe si ana hekima yote na anajua uwezo wetu. Kama leo tuseme nilikuwa na Biblia ya Kifaransa, nikupe ndugu James, nikwambie ni utatusomea, utasema hii siwezi, kama hujui Kifaransa, si ndio? Kwa hivyo sisi tumedhaminiwa kuwa tuna uwezo, ile kazi tumewachiwa, kile tumetumainiwa, na sote tumetumainiwa mambo tofauti tofauti. Samahani, mna homa imenipata siku kadhaa. Tumepimwa, tumetahiniwa na Mungu mwenyewe, ndio akatupa kile ametupa. Na zaidi ya hayo, Mungu mwenyewe anatuwezesha kuishi haya maisha ambayo tunaishi. Kwa hivyo hakuna mtu atasema mimi hapana, mimi pombe nimejaribu nimeshindwa. Ndio watu wanasema. Mwingine anasema mimi, hata asiposema wewe unajua kile kinamsumbua. Si mkiishi na mtu na unajua tabia zake, unajua kile kinamsumbua. Mwingine si pombe, mwingine ni pesa. Harakati zake zote ni kutafuta pesa, na hajali pesa ataipata kwa njia gani. Kama ni kuiba, akiona kitu chako ataiba. Hata kama hakuibii wewe, kuna kule anaenda kuiba. Lakini siku ya hukumu hata sema mimi singeweza kufanya kazi ngumu, singeweza kulima, mimi kazi yangu ilikuwa kwenda kuiba.
Kuku za wenyewe, si ndio? Hakuna. Kwa hivyo tunaambiwa hivi, uzima wangu wa milele ni mimi nimetegemewa, hakuna mtu mwingine, si mchungaji. Mchungaji atakuja tu niketi hapo anihubirie, lakini ni mimi nitaamua hivyo. Mchungaji amefanya, ameniambia nitafanya ama sitafanya. Wachungaji tu wanaongea tu, ni pesa zetu tu wanataka, si ndio watu wanasema? Hawa wachungaji hakuna nini, wanatuambiaga tu tutoe zaka, wanatuambiaga tutoe sadaka, lakini uamuzi ni wangu, maisha yale nitaishi, na nikifanya uamuzi mbaya nitapatikana katika hiyo hali ya uamuzi huo mbaya. Nakumbuka hadithi nilisikia ya kweli wakati nilikuwa nafanya, niliwaambia wengine mnajua, nilikuwa nafanya kwa benki na kuna wakati nilifanya katika uwanja wa ndege. Sasa uwanja wa ndege tulikuwa tunafanya masaa 24. Kwa hivyo usiku kuna wakati hivi kiwanja kinatulia, hakuna ndege zinakuja. Kwa hivyo watu wanafanya nini? Hamwezi mkakaa tu hivyo. Tulikuwa tunatafuta makaton tunalala. Mtu akija pale agonga gonge, tunafanya nini? Unaamka. Tumejificha, haoni mahali tumelala, ataona tu watu wametoka. Sasa nikasikia kulikuwa na habari, mkubwa mmoja saa fulani 9, wakati uwanja umetulia, hakuna ndege, akakuja, si akakuta watu wamelala, akagonga kaka. Yule aliitika akamwambia enda National Bank. Kulikuwa National Bank hapo, sisi tulikuwa tunaitwa Barclays. Akasema enda National Bank, akagonga gonga, siendi ya National Bank. Si watu wakaamka. Kauliza mkubwa hapa ni nani? Sasa ikakuwa ni kesi. Hivyo ndivyo tunaambiwa, kwa sababu yule ambaye ametupa haya maisha ambayo tunatumia vile tunafanya tunataka, ama vile tunaonelea tutaweza kujisaidia kimaisha. Mwingine analima, si ndio? Mwingine anafanya biashara, mwingine anatengeneza magari. Yes, hiyo ndio kazi yake, ni mekanika, si ndio? Kila mtu mwingine anajenga. Lakini katika hiyo yote tutaacha hapo, kuna maisha, uzima wa milele haupatikani kwa kujenga gari. Hautasema mimi nilikuwa mekanika hodari, hapana, ama nilikuwa mfanyi, nilikuwa mkulima namba moja, kijiji chetu niliongoza, mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa hii. Hapana, ni ile kazi umepewa ya uzima wako wa milele kuutunza. Na usipojali, ama niseme mimi nisipojali, atakuja nikute niko mahali sifai, nikifanya mambo ambayo hayafai. Kama huyu mtu amekuja aulize, nani yuko wapi? Hayuko. Nani yuko wapi? Si hata inawezekana aje akute hakuna mtu kwa hiyo nyumba, kila mtu ameenda shughuli zake, na hapo ndipo itakuwa hukumu. Ulifanya nini na yale maisha ulipewa? Ulifanya nini juu? Nilifanya nini juu ya maisha yangu ya milele? Nisipojali nitapatikana sijali, nitapatikana mlevi, nitapatikana napigana, nitapatikana saa hiyo niko juu ya matusi. Kuna watu wanafika hivyo. Basi tunaambiwa kila wakati tuwe tayari. Mathayo 24:43 inasema, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakayokuja, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Si tunalala usiku, Na baadaye labda utaamka unakuta kuku haziko, si inakuwa hivyo? Unakuta kuku, unakuta mbuzi. Kuna vijana nasikia walikuwa na hiyo tabia, sijui kama waliacha. Lakini kama ungelijua mwizi atakuja saa 4, si angekutwa huko hapo na bakora, eh? Umejificha hata labda chini ya nyumba ya hiyo nini ya kuku, eh? Akija umgonge mguu mara moja, hata kama ni kuvunja, umuulize nini unafanya saa hii hapa kwangu. Kwa hivyo tujue ni wakati wowote, tuwe tayari wakati wowote. Asije atupate tuko mbali na ile kazi alituachia. Amen. Ya mwisho namba 6 inaitwa kuasi imani. Luka 11:29 mpaka 32. Kuasi imani. Mtu kama mimi nikienda Sabasaba nasikia watu wengine hata sijui wimwega muhujia, wanajua mimi ni nini? Ni muhujia, si ndio? Wewe unajulikana kama mwanamke ameokoka, unajulikana mvulana ameokoka, lakini inafika mahali unaacha. Tumekutana na hao watu kama hao, wengine hata walikuwa wahubiri, walikuwa na moto wa Mungu, lakini sasa hawana, wameachana na imani. Umepata?
Walipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara, ila ishara ya Yona. 30. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. 31. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu ya yeye alikuja kutoka nchi ya dunia asikie hekima ya Suleimani, na hapa pana mkubwa kuliko Suleimani. Na hapa pana mkubwa kuliko Suleimani. 32. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mhubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona.
Amen. Tunajua hivyo. Akafanya miujiza, wengine wakamfuata, lakini wengine wakamfuata kwa sababu ya nini? Ya mikate. Si aliwaambia hivyo? Si maneno anafuata, lakini wanajua mahali Yesu yuko hapo tutakula. Kwa hivyo wakamfuata tu kwa sababu ya kula. Lakini tunaambiwa hapa ambapo tuko sasa ni Yesu ametokea mahali na ana umati mkubwa umemfuata, umekuja na unazidi kuongezeka. Lakini umati unamwambia tuonyeshe nini? Ishara. Akamwambia sasa, mimi nimekuwa nikifanya ishara hata bila kuambia, si walikuwa wamesikia ishara zake. Akamwambia sasa, mimi hakuna ishara ingine nitawaonyesha. Ile ishara pekee ambayo mtaona ni ishara ya Yona. Labda mtauliza ishara ya Yona ni gani? Yesu alisema ishara ya Yona ni vile Yona alikuwa katika tumbo ya samaki siku 3 mchana na usiku mpaka akatapikwa.
Akasema hata mwana Adamu atakuwa katika tumbo la ardhi siku 3, lakini atatoka. Hiyo tu ndio ishara mtaonyeshwa, mtakufa na mtafufuka. Lakini kuna tatizo na nyinyi, hamuamini, lakini mnaomba ishara. Si mngeamini kwanza muone ishara? Kwa sababu Yesu hata mara nyingi alikuwa anaambia mtu, imani yako ndiyo imekuponya. Kwa sababu mtu alikuwa na imani. Kuna sehemu zingine hakungoja imani, yeye alitenda, kwa sababu tunaambiwa alikuja kutenda mema. Mungu kila wakati anatenda mema. Hawa watu wanaambiwa Yona alitokea. Si tunajua habari ya Yona, vile alikuwa mhubiri, alikuwa nabii. Mungu akamtuma mahali ataenda. Kaambiwa anaenda Ninawi. Akaamua hapana, mimi siendi Ninawi, nitaenda wapi? Tarshishi. Na akakutana na Mungu kwa bahari, kwa sababu baadaye alijikuta ameingia kwa bahari, na akiwa kwa bahari akisijui kama alijaribu kuogelea, lakini tunaambiwa hata labda hakuogelea kwa sababu kuna samaki mkubwa alikuwa ametumwa akammeza. Na baada ya siku 3 akiwa ndani ya tumbo, nakumbuka tulikuwa tunaongea na Wajuma, alipotoka Ninawi alikuwa mtu anafanana namna gani? Wewe fikiri kuwa ndani ya tumbo, chakula chako kikiwa kwa tumbo, umewahi kuona kikitoka wakati umetapika vile kinafanana? Kinafanana vile ulikula. Basi naye Yona alikuwa namna hiyo. Ati akatokea Ninawi akaanza kuhubiri. Watu wanaona mhubiri wajaona kama huyo. Amekuwa ndani ya tumbo, amechomwa na zinaitwa asidi za tumbo, sijui alikuwa sura imeharibika, Nguo zimechomwa, kwa hiyo acid si unajua inachoma mpaka nguo. Kwa hivyo ametoka kwa bahari, mtu labda amevaa vitambara, amechomeka, amechakaa kabisa, lakini anawaambia siku ngapi? 40. Siku 40 Mungu amesema. Wakasema ai, ni huyu anasema, huyu lazima tumwamini. Na tunaambiwa Ninawi yote ikatubu na Mungu akagairi adhabu ile alikuwa amesema. Tunaambiwa nini hapo? Yona alikuwa tu mtu, na tunaambiwa kuna malaika, malkia moja alitoka kusini, alitoka hapa, tunaambiwa misho ya dunia, kwa sababu wakati huo wa Suleiman alikuwa na mamlaka, alijulikana mpaka misho ya dunia. Hakuna mahali dunia iliyojulikana hakuwa anajulikana kwa umaarufu wake na kwa hekima yake. Na malkia akakuja kumuona. Huyu malkia tunaambiwa alitoka misho ya dunia. Labda utauliza misho ya dunia ni wapi? Misho ya dunia ilikuwa Ethiopia, kwa sababu kufika Ethiopia hawakujua nini iko nyuma, lakini babu za kina Wajuma bado walikuwa hapa, si ndio? Walikuwa watu ama labda walikuwa hawajakuja. Lakini aliposikia hiyo, tunaambiwa akasikia hekima ya huyu, akasikia habari za Mungu wa Suleiman. Lakini hawa Mungu wa Suleiman anakuja, wanamkataa. Anaambia wewe unasema nini? Sisi ni baba yetu Ibrahimu. Anaambia hapana, nyinyi si wa baba yenu Ibrahimu, nyinyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Sisi hatujawahi kufungwa, hatujawahi kutawaliwa, na ni uongo. Wakati huo anatawaliwa na Warumi, lakini wamekaidi imani yao ya kwanza.
Wameachana na Mungu, na kuachana na Mungu wametumia ujumbe wamekataa. Yesu Kristo, Mungu mwenyewe ameshuka katika Yesu Kristo, anawaambia uzima wa milele ninao, wamekataa. Na ndio anaambiwa hali itakuwa mbaya zaidi kwao kuliko hawa wana. Na watu wa Ninawi ati watasimama. Tunaambiwa mataifa yote yatasimama mbele ya Mungu. Kwa hivyo wataitwa watu wa Ninawi, simameni. Yona aliwahubiria, mkafanya nini? Tukatubu. Na hawa wanaulizwa, huyu Yesu aliwahubiria, mlifanya nini? Kwa hivyo ni lile swali niliwaambia, nilisikia hiyo miaka zaidi ya 40 imepita, ya kwamba ulifanya nini na Yesu? Ulifanya nini na imani? Kwa sababu bila imani katika Yesu hakuna kuingia, hukumu ni adhabu. Hebu basi tutumie nafasi yetu kutafuta Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, ili siku ya kiyama ikifika, siku ya hukumu, ndani yetu hatuna uoga. Si ndio wimbo tunaimba, kwake Yesu nasimama? Ati nikifika hukumuni moyoni sina, hakuna kitu inanisumbua, kwa sababu najua tumekuwa tukitembea naye. Kwa hivyo hebu basi tujue kuna siku ya hukumu, na hebu tujali vile tunafanya, na hebu tujali imani yetu, tuishikilie. Hii imani tuishikilie na tuilinde kuliko chochote kingine ambacho tunalinda. Amen. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki. Amen. Naomba bariki watu wako, utubariki, tushikilie, tukeshe, tusikiwe watu ambao wamekataa, tusikiwe watu ambao hatujali, tusikiwe watu ambao tutapatikana na siku hiyo ya kiyama tukiwa tumekana, tumeasi imani, kwa sababu tunaambiwa baadaye ni hukumu ya milele. Furaha yetu itakuwa kukutana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kuona utukufu wa mbinguni na kuishi milele katika uwepo wa Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba.